Mhubiri wa siku ya leo ili awe na nafasi nzuri ya kufundisha neno la Bwana, na najua Bwana atatubariki. Si tusimame juu, mhubiri anapofika atuletee neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtumishi wako anaposimama kulilete neno. Yeye Bwana ni chombo tu, tunaomba kibali na neema itakuwa juu yake, na mausia yako yatatufikia na maisha yetu yatapona. Mbariki unapotubariki. Tunanyamazisha kila roho na kila sauti ya kutuzuia kuelewa mapenzi yako asubuhi ya leo, ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Asante maana unamtumia mtumishi wako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana mtumishi wa Bwana anapofika. Karibu sana, karibu sana. Shangilieni vizuri mpaka dada wetu akafike akatuletee neno la Bwana na tutabarikiwa. Karibu sana. Amen.
Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ni asubuhi njema, namshukuru Bwana maana yeye ni mwaminifu kwangu, maana amekuwa tumaini langu na hata amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Bwana apewe sifa, maana ninajua ya kwamba kwa kweli sio kawaida kuitwa mwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kwa kweli kuitika mwana katika ufalme wa mbinguni imegharimu nguvu zake na hata iligharimu nguvu za Bwana pale msalabani ambapo aliangikwa ni kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasikia kumshukuru huyu Mungu na hata kumuinua huyu Mungu ni kwa ajili ya uaminifu wake juu ya maisha yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni asubuhi njema, nasikia kushukuru Mungu ni kwa sababu ya mtumishi wetu, mchungaji wetu ambaye ametusaidia na amezidi kutuelekeza kama wamama na hata tukaweza kufika ambapo tumeweza kufika. Bwana apewe sifa. Na akaona ni vizuri wamama siku ya leo wakaweza kuelekeza ibada ya Jumapili ya siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunajua kwa kweli sio kawaida, imegharimu nguvu za Bwana hata kufika ambapo tumefika mahali hapa kama wamama. Bwana apewe sifa. Neno langu la asubuhi ya leo tutashiriki katika kitabu cha Ruth. Najua tutabarikiwa. Ni Ruthu 1, tutaweza kuanzia hapo mstari wake wa pili, na najua tutabarikiwa ni Bwana. Kichwa changu cha ujumbe wa leo, atujua Wakristo ambao wanaongoja wakati wa Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wewe unaweza jipangia mambo yako, unaweza kuchukua hatua, lakini bila Bwana kwa kweli hautaweza kwenda mahali. Bwana apewe sifa. Bila Bwana hautaweza kutenda mahusia ya Bwana, lakini ukichukua hatua katika Ukristo, ukaweza kuchukua hatua na kumwamini huyu Mungu na kumwachia Mungu maisha yako akaweza kuyaelekeza, bila shaka mpendwa, hautakuwa kutenda mahusia yako, bali utaweza kuwa kutenda, utakuwa kutenda mahusia yake Mungu. Bwana apewe sifa. Wacha tukaweza kusoma neno la Bwana. Ni kitabu cha Ruthu 1 mstari wake wa pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili ni Maloni na Kilioni wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanaye wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanaye wawili na mumewe pia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa tunaona Elimeleki na jamii yake. Bwana apewe sifa. Wakishika njia na kuenda katika mji wa Moabu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tukisoma ya kwamba tunaona ya kwamba Elimeleki na mkewe Naomi waliona matatizo yamezidi katika nchi yao. Bwana apewe sifa. Elimeleki akachukua Kuelekea katika mji wa Moabu. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu tukiendelea inasema ya kwamba tukiendelea hapa chini inasema ndipo walipoondoka yeye na mkweze pole wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa sababu alipochukua hatua ya kuondoka katika mji ule, alikuwa amejaa, alikuwa na familia yake, alikuwa na mke wake na watoto wake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini walipofika katika mji huu yule, huyo mama akajipata hana. Bwana apewe sifa. Mume wake akaaga dunia, watoto wake wawili wakaweza kuaga dunia. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Bwana atusaidie. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu walipotoka katika nchi ile yao, ati walitoka ni kwa sababu ya njaa. Bwana apewe sifa. Wakaweza kujielekeza, wakaweza kushika njia na kuenda katika nchi ile, ili wakaweza kupata amani, wakaweza na hata na kushiba. Ni kwa sababu nchi yao ilikuwa na njaa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndipo walipoondoka yeye na mwenza na ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana yuko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwako. Bwana apewe sifa. Naomi alipoona mambo jinsi ambavyo yamemwendea, akasikia habari alipotoka Mungu ametenda. Bwana apewe sifa. Akasikia ya kwamba njaa imeisha, shibe iko mahali pale. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Akaweza kuchukua hatua na kuondoka na wakwezi wake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hawa vijana yake walipoenda katika nchi ile waliwaoa wanawake wa Moabu. Bwana apewe sifa. Akaona kwa kweli njaa imeisha, na mimi niliyetoka katika mji ule kwa kweli nimebaki sina mwana sina mume. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wetu atusaidie kama Wakristo, tusiweze kujichukulia hatua mikononi mwetu. Ukiona mambo yamekukosa yamekusonga kama Mkristo, mpendo kuwa wa kumwomba Mungu, kuwa wa kumwomba Mungu akaweza kukuelekeza ili jambo ambalo utakuwa ukilitenda likakuwa ni makusudi yake Bwana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Naomi akaona ni vyema akaweza kurudi katika mji ule alikotoka. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Akaona ni vizuri, ni kwa sababu njaa imeisha. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo nasi asubuhi ya leo Mungu akaweza kutusaidia tusiweze kutoroka kwa ajili ya njaa na kiu ambayo itaweza kutupata katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Katika maisha yetu ya kila siku mambo inaweza kukukumba, hiyo ni njaa. Bwana apewe sifa. Lakini kama wewe ni Mkristo ambao umesimama, ambao umejuana na Mungu wako, kuwa wa kusimama imara. Bwana apewe sifa. Kuwa wa kumgeukia Mungu wako, umwambie kwa kweli Mungu wanijua vyema, umwambie kwa kweli unastahili na wanijua vyema. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kwa kweli ukitoroka katika njaa, kama una Mungu kwa kweli hautakuwa kufaulu. Bwana apewe sifa. Kama ni hali imekukumba kama mama katika nyumba yako, mgeukie Bwana, ambia Mungu anaweza. Simama mahali alipo, ni kwa sababu Mungu wako. Bwana apewe sifa. Simama mahali alipo ndugu, ulipo ndugu, ili Mungu akaweza kukuhudumia mahali hapo, mahali ulipo. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu Elimeleki aliposhika njia na kuelekea katika nchi hiyo, ati anatorokea njaa, kwa kweli akaenda kuangamia mahali pale. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Hakumtanguliza Bwana. Bwana apewe sifa. Nasi kama Wakristo, wacha tukamtangulize Bwana katika hali zetu zote. Bwana apewe sifa. Wacha tukamtangulize Bwana kwa kila jambo ambalo tutakuwa tukilitenda. Bwana apewe sifa. Na Mungu wetu atakuwa Mungu wa kutusaidia na kututia nguvu, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Tusitoroke njaa, tusitoroke mambo ambayo yanatukumba katika ulimwengu huu.
Sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha tukaweza kusimama na tukaweze kusimama vyema na neno la Bwana. Ni kwa sababu hata kama ni mambo yamekukumba, utalitaja jina la Bwana, utasema imeandikwa. Bwana apewe sifa, na Mungu wetu atatusaidia na kutenda mambo makuu ya ajabu. Tusitoroke njaa, maana yeye Mungu ako pamoja nasi. Hata tukasome neno katika hapo tu Ruthu 1 mstari wake wa 14, mstari wa 14: nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akapatana naye, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa na kukutenga, na tutakutenga wewe nami. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Huyu ni Ruth. Naomi alipoona mambo jinsi ambavyo ilimwendea, mume wake ameaga, watoto wake wameaga, nao watoto wake walikuwa wameoa ule mji. Bwana apewe sifa. Akaona kwanza kwamba atafanyaje, atafanya jambo gani ili aweze kukaa na hao wakweza. Bwana apewe sifa. Dawa akaona ya kwamba akaweza kuwaruhusu waende, waondoke waende. Bwana apewe sifa. Ili kwa sababu wakiondoka wakienda, wataona, watakutana na woga wao wengine. Bwana apewe sifa. Lakini na ainuliwe Mungu wetu. Ni kwa sababu alipowaeleza jinsi ile, Orpa akaona inafaa akawarudia wa kwao. Bwana apewe sifa. Lakini Ruth akaweza kusimama na kumwambia kwa kweli, uendako mimi nitakwenda nawe. Bwana apewe sifa. Ukufapo mimi nitakufa nawe. Bwana apewe sifa. Akasema ya kwamba hatamuacha. Bwana ainuliwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Ni kwa sababu Naomi na Ruth walipoandamana kurudi kwao kule Bethlehemu, Bwana apewe sifa. Mungu aliandamana pamoja nao. Bwana apewe sifa. Mungu akawa wa kuwatangulia. Ni kwa sababu hata walipo katika nchi ile, wanawake wale walimuona Naomi. Bwana apewe sifa. Nao wakasema ndio huyu Naomi. Bwana apewe sifa. Naye akasema ya kwamba wasimuite Naomi. Bwana apewe sifa, bali wamuite Mara. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alitoka mji ule kama ameshiba, lakini amerudi bure. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie na atutende mema, maana yeye ni mwaminifu, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hali ambazo tunaweza tunazipitia, wacha tukaweze kumtegemea huyu Mungu, wacha tukaweza kuelekeza mahitaji yetu mbele za Bwana, naye Mungu atatusaidia na kututenda mema. Bwana apewe sifa. Ukiwa na njaa, usiwe mtu wa kuchukua hatua, muombe Mungu wako, msaidie, maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana apewe sifa. Kama ni nyumba ya Mungu ati uwe uone njaa, ni kwa sababu mambo yakikukumba katika na hata na nyumba ya Bwana, umuone mwenzako ati mnagwaruzana. Bwana apewe sifa. Simama imara na ujue ya kwamba Mungu ndiye anayekuita, Mungu ndiye ana makusudio mema na maisha yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ukichukua hatua na kushika njia uende, wapendwa, hakuna baraka mbele. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu utakuwa unatenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nasikia kumshukuru huyu Mungu, maana Mungu wetu ana mpango mwema na maisha yetu. Mungu huyu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo mazuri, ni Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote. Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu kwa kweli alikumbuka Naomi. Bwana apewe sifa. Aliweza kukumbuka na hata na Ruthu. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo jioni ya leo, wacha tukamtumainie huyu Mungu, wacha tukaweze kumtumainia huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Tukaseme Licha mambo yatainuka ya aina gani, kama jinsi ambavyo Ruthu alimwambia Naomi, hamuachi. Bwana apewe sifa. Popote uendapo nitaandamana pamoja naye. Bwana apewe sifa. Mungu naye akaweza kutusaidia kama Wakristo jioni ya leo, asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Tuseme kweli, hata kukiendaje, hata mambo yakitukumba katika njia gani, tusimwache huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Tumtumainie huyu Mungu, ni kwa sababu kwa kweli Mungu anaweza mambo yote, na hata ana makusudio mema na hata na maisha yetu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kwa kweli na Ruthu kama angemwacha mkweza wake hangekuwa kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ukisoma katika Ruthu chapter 2, tukisoma pale tutaona baraka za Mungu katika Ruthu. Ruthu akapata kibali machoni pa Boazi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kama hangeandamana na Naomi hangepata kibali na hata machoni pa Boazi. Bwana apewe sifa. Wacha tukasome katika hiyo 2:9 kuanzia 9b hapo. Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe uyanywe yaliyoteka hawa vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka chini, akamuomba akamwambia, jinsi gani ningepata kibali machoni pako hata ukanifahamu? Nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweza. Bwana Yesu apewe sifa. Ruthu akapata kibali machoni pa Boazi. Bwana apewe sifa, kwa sababu kwa kweli Mungu alikuwa na makusudio na maisha yake. Bwana apewe sifa. Mungu alikuwa anamjua vyema na anamuelewa vyema. Bwana apewe sifa. Na pale ambapo aliweza kuchukua hatua na kusema ya kwamba Mungu wako Naomi atakuwa Mungu wangu. Bwana apewe sifa. Nchi yako itakuwa nchi yangu. Bwana apewe sifa. Walipoandamana na kuelekea na kurudi katika mji ule wa Bethlehemu, Bwana apewe sifa. Kwa kweli Mungu wetu hakuwawacha. Mungu wao alikuwa pamoja nao. Bwana apewe sifa. Kwa sababu walipokaa, Ruthu akachukua hatua na kuenda katika shamba la Boazi. Bwana apewe sifa. Na mahali pale alipoenda katika shamba la Boazi, kwa kweli neno la Bwana likasema, linatuambia ya kwamba kwa kweli Ruthu akapata kibali machoni pa Boazi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alipoenda pale shambani, alienda kuokota mabaki ambao wanavuna ya kibaki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jioni ya asubuhi ya leo mpendwa, haijalishi uko katika hali gani, haijalishi ni mambo gani unapitia, basi chukua hatua tu. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Chukua hatua, na hatua ambayo utaichukua katika maisha yako, Mungu ataweza kuingilia kati. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tunaona ya kwamba kwa kweli Ruthu akapata kibali machoni pa Boazi. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na mahali pale akainuliwa, alikuwa akiokota mabaki. Kwa kweli hakuokota tena. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alipata kibali machoni pa Boazi. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo ukipata kibali machoni pa Bwana, utayatenda mambo makuu ya ajabu. Mungu atakutumia kwa njia isiyo ya kawaida, maana kweli umepata kibali machoni pake. Kibali machoni pake kwa kweli hautapata ukinenenda katika njia ambazo hazistahili. Bwana apewe sifa. Lakini ukinenenda katika njia ambazo zinastahili, ukimwogopa huyu Mungu, ukimheshimu huyu Mungu na kumtambua Mungu vizuri, kwa kweli utapata kibali machoni pake. Bwana apewe sifa. Naye atakuwa wa kukubariki, atakuwa wa kukuinua, atanyoosha njia zako, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Wakristo, asubuhi ya leo, wacha Mungu akaweze kutusaidia, wacha Mungu akaweze kuwa pamoja nasi, tuokoke kana kwamba tutaokoka siku nyingine. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati ni huu, tusicheze na wokovu. Bwana apewe sifa. Wacha tukasimame vizuri ili Mungu akaweza kututumia. Bwana apewe sifa. Tukasimame vizuri ili tuwe kitu katika nyumba zetu. Bwana apewe sifa. Ili tuwe kitu katika nyumba ya Bwana. Bwana ainuliwe. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ainuliwe sana, ni kwa sababu anastahili. Bwana apewe sifa. Kwa wapendwa, tuache Kwa kweli yeye ni Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Kwa kweli tusitoroke njaa katika nyumba ya Mungu, tusitoroke njaa. Ndipo sababu katika nyumba ya Mungu kuna shida nyingi, kuna shida mahali hapa, lakini hautakuwa wa kushindwa wala wa kubarikiwa ukiwa umeshika njia hii wala hii. Bwana apewe sifa. Mungu wetu aweze kutubariki. Wacha tumwamini huyu Mungu na Mungu wetu atatutenda mema na atatutenda mambo makuu ya ajabu. Unapokuwa na njaa, wacha tumtumainie Mungu. Wacha Mungu wetu akaweza kutuelekeza. Tusiende kutafuta msaada mwingine huko nje. Tusiende kwa wazali, jinsi ambavyo nisikia watu huenda kwa wazali. Ati wewe ni Mkristo ambao umeitanishwa na jina la Mungu. Wewe ni Mkristo katika nyumba, lakini njaa inapokukujia unakuwa wa kutopoka katika njia ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tusiwe wa kuenda kutafuta msaada mwingine huko nje. Mpendo, wacha tumwamini huyu Mungu, Mungu ambaye hulisha ambao wako na njaa. Bwana apewe sifa. Mungu ambaye ana uwezo juu ya maisha yetu, tumtumainie huyu Mungu, tumuinue huyu Mungu na Mungu wetu atatusaidia. Bwana apewe sifa. Tusiende kutafuta shida huko nje, wacha tukakae kwenye nyumba na Mungu wetu atatubariki na atatutenda mambo makuu ya ajabu, maana kwa kweli kwake kuna uwezo wa kila aina. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tukiendelea ama tukimalizia, tukaweze mambo ambayo atakutendea ukuwa upande wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Tukiwa upande wa Mungu, Mungu wetu ataweza kututendea mambo makuu ya ajabu. Tukiwa upande wake, hatutakuwa wa kushindwa. Bwana apewe sifa. Hatutakuwa wa kushindwa, ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza mambo yote, maana yeye anatupenda na anatujali. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza, atakusaidia kujua mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukiwa upande wa Mungu, Mungu wetu atakusaidia kutenda mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Hautajiongoza, bali Mungu wetu atakuwa wa kukuelekeza na kutenda mahusia yake, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana apewe sifa. Ya pili, atakusaidia na kutenda yaliyo mema. Hautakuwa wa kutenda ambayo sio mema machoni pa Bwana. Mungu wetu atakusaidia, utakuwa wa kutenda mema na ya kumpendeza mbele zake. Atakurejesha katika njia zake, atakurejesha katika njia zake. Bwana apewe sifa. Hautajiongoza, utaenda katika njia ambayo inastahili mbele za Bwana, naye Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakubariki, atabariki na hata hatua yako. Bwana apewe sifa. Hatua ambayo utachukua katika hali ambayo utakuwa utachukua hatua ambayo itampendeza Mungu na ambayo Mungu ataweza kukusaidia, maana itakuwa ya kufana mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Atakubariki, atabariki hatua zako, maana alibariki hatua za Ruthu hadi kwa Boazi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kama Ruthu hangechukua hatua ya kuenda kwa Boazi, mimi baraka zake hazingekuwa mahali pale. Bwana apewe sifa. Lakini ni kwa sababu alichukua hatua na kweli akakuwa kubarikiwa katika boma ya Boazi. Bwana apewe sifa. Atakupa kibali hata nchi ambayo sio yako. Bwana apewe sifa. Nchi ya ugeni atakupa kibali popote uendapo. Mungu akikuelekeza, Mungu akikusaidia kutenda mapenzi yako, kwa kweli utapata kibali. Haijalishi ama ni kwenu ama sio kwenu ama ni nchi ya ugeni. Bwana apewe sifa. Mungu ataweza kukupa kibali, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Kitu cha maana ni kukaa katika njia zake. Kitu cha maana ni kushika njia zake, tusiwe wa kujichanganya, maana kwa kweli tukijichanganya Mungu atakuwa mbali nasi. Bwana apewe sifa. Lakini tukishika njia zake na hata tumwamini huyu Mungu, tuzinyooshe njia zetu, Mungu atakuwa pamoja nasi na atatubariki, maana yeye ni Mungu mwaminifu na hata yeye ni Mungu mwenye nguvu. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuzishike njia zake, maana yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Tusitorokee njaa, tusimame imara, naye Mungu atatusaidia na atatutenda mema, maana yeye ni Mungu mwaminifu na ni Mungu ambaye anatuwazia mambo mema. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Imesema ya kwamba ukimkaribia Mungu naye atakukaribia, bali ukiwa mbali naye, naye atakuwa mbali na wewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hali zote wa Kristo tumkaribie Mungu, maana tukimkaribia huyu Mungu tutakuwa wa kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Tukimkaribia huyu Mungu, Mungu wetu atatubariki na atatutenda mambo makuu ya ajabu, maana yeye ni Mungu ambaye ana mawazo mema juu ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Wacha tukakuwa karibu na huyu Mungu, maana tukikuwa karibu na huyu Mungu bila shaka tutakuwa kubarikiwa na kuhudumiwa na yeye, na tutakuwa wa kutenda kada na mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Si umbarikiwe.
Amen. Situmpigie Bwana makofi mazuri. Siupige makofi mazuri. Ya, ni vizuri tuwe Wakristo walio imara wanaongojea wakati wa Bwana. Praise the name of the living God. Tunaona ya kwamba Naomi alikata tamaa na akaondoka katika Bethlehemu ya Yuda. Na maandiko inasema alipoenda mambo yake yaliharibika kuliko vile ilivyokuwa. Praise the name of the living God. Kwa sababu hakungoja Mungu, hakuenda maana ni Mungu amemuongoza, alienda maana yeye ameona ni vizuri ajisaidie. Praise the name of the living God. Na katika ile hali ya kujisaidia, badala ya mambo yawe mazuri yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na anaporejea hata kwenye nchi ya Yuda ya Bethlehemu, maandiko inasema anawaambia wale watu wasimuite Naomi tena, kwa sababu uzuri wote aliokuwa nao umeondoka. Amen. Utajiri wote uliokuwa umejaa kwa maisha yake umeondoka, na anawaambia niiteni Mara, niiteni uchungu, maana sasa nina uchungu sana katika maisha yangu. Praise the name of the living God. Lakini nashukuru Mungu maana ni mwaminifu. Hata baada ya Naomi kurudi, bado Mungu alimrehemu. Haleluya. Na akabariki huyu msichana wake, na Naomi akapata kujishikia mtoto kutokana na msichana wake. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni vizuri kumngoja Mungu. Kama kuna kitu inatushinda mara nyingi ni hali ya kungojea Mungu wakati tunaona ni kama mambo yanaharibika. Amen. Lakini ni vizuri kuwa Wakristo wanaoweza kungoja Mungu. Biblia imetuambia Naomi akiwa kule Moabu akasikia Mungu amewatembelea watu wake. Haleluya. Kuna wakati Mungu atatembea. Amen. Katika maisha yako na maisha yangu, lakini ni vizuri tumngojee. Praise the name of the living God. Na ili akitembea watu watasikia ushuhuda ya kwamba Mungu amekutembelea, Mungu amekuja. Hata kama walikuacha kwa hali ambayo ilionekana ni kama ni mbaya, lakini Mungu alitembea. Praise the name of the living God. Nataka tusimame kwa miguu yetu na nataka umuombe Mungu, umwambie Mungu, nipe neema ya kukungojea kwa hali.
Chukua hatua ambazo hazielekezwi